Morning. It's a beautiful morning bado. I'm your host Amondi Jael. Karibu tena sana. It's 11 a.m. This is the day that the Lord has made and we'll rejoice and be glad in it. Now, I have an amazing guest, a woman of God. Anaitwa Apostle Nancy, but nitamwacha yeye ajiintroduce vizuri, yeye ndo anajijua. Welcome, Apostle.
Thank you, thank you very much. Nimeshukuru sana kwa kukuja hapa sikiliza jambo. Ni Mungu ni mwaminifu. Naitwa Apostle Nancy Muthoni Mathenge na nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa mwema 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 sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wake. Yes,
So, what do you have in store for us? Ni nini umetuandalia?
nimeandalia mapochopocho, vitu nzuri nzuri, lakini nimeandalia about faith.
Mm-hmm. Okay.
Nataka kuongea about imani.
About faith.
Yeah,
Wow, nice. Because I think tunahitaji faith.
yeah,
Faith above everything else, ndo ituongoze, ndo itulead. Now, before tuanze, Apostle alikuwa na a song request, and I think I'm going to play it first to just be in the mood and invite the Holy Spirit hapa ndani.
yeah.
And all, kumbuka this is Sikiliza FM, home of good music and great vibes. Unaweza tupigia na ututumie text kwa namba ni 0703 177 823, and I hope the message itaku bless. But now, wacha tusikize kwanza ngoma, yeah? And so sitaogopa anything, yeah? So Apostle Nancy, karibu tena sana.
Yes.
Welcome you and your amazing team.
Asante.
I think the listeners need to know as in more about you, where you minister, watakupata wapi.
Yeah. Okay.
Yeah, give us the information fully.
Okay. Huyu ni Apostle Nancy na ninashiriki na kanisa inaitwa True Testimony of Jesus Church. Na niko Ruiru about bypass ya Northern Bypass. Hapo ndio tuko na hapo ndio tunaamini Mungu tutakuwa, lakini all over the world
Yeah.
naamini Mungu ananipeleka.
Yeah, kabisa.
I have my YouTube channel
Wow.
ambayo inaitwa Pastor Nancy or Apostle Nancy Official. So kama mtu angeenda hapo angenijua vizuri sana na anipate vizuri sana.
Atakupata hapo. Okay.
Yeah, Pastor Nancy Official or Apostle Nancy Official, niko hapo, mambo yote iko hapo, kila mtu ataweza kwenda pale ili akaweze kujua Pastor Apostle Nancy ni nani.
Amazing, amazing.
Yeah. Mm.
I hope listeners mmesikia. And now she's going to tell us more about faith, preach about faith. Na tusikize kwa makini tafadhali. We need it. In this life we do. So Apostle.
Yeah. Sikiliza FM.
Yeah.
Watu wasikiliza FM, habari zenyu. Nimewaletea kitu mzuri ambaye ninaamini imekuwa ikinisaidia sana, kwa sababu nyakati hizi nyakati ziko na maungumu sana, na tusipokuwa na imani sijui kama tutaweza kuweza kuendelea, kama vile Israel alikuwa anaimba na akasema yeye ataendelea kumwamini Bwana na hata kula, yani hawezi akakula vitu za miungu, yeye ata trust in God, kama Shadrach, Meshach na Abednego walisema hawatakula nyama za mfalme bali wapewe boga na watu walitokea wakiwa na uzuri, walikuwa very huge and very beautiful. So ni vizuri kuwa na imani, ni kwa sababu imani ndio kila kitu. Hata Yesu alisema ya kwamba kama hauna imani hauwezi ukampendeza Bwana. So ndio niko na hiyo habari ya imani, na najua wengi watabarikiwa na wengi watainuliwa. Na ni vizuri kuwa na imani kwa sababu usipokuwa na imani hauwezi ukaendelea. Majanga ni mengi, mambo ni mengi sana, na ndio nimekuja kutia watu wa Mungu moyo, niwaambia kwamba kuna kuishi na kuna kuishi, na ndio tuwekaweze kuishi katika dunia hii, lazima tuwe na imani, kwa sababu mambo ni mengi. Unasikia watu vile wanajiua, unasikia vile watu wanakuwa na depression, wako na stress. Unakuta mtu anataka kuua hata watoto wake, anataka kuua hata bibi, hata bibi anataka kuua bwana. So ni vizuri tukampende Bwana na tukaweze kuwa na imani, kwa sababu tukiwa na imani tutaweza yote. Niko na kitabu tu cha kututia moyo ya katika Mark 46, Mark 10:46, Mark 10:46. Nataka tuseme mambo ile pale.
Biblia inasema kwamba wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mikutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, mwana wa Adamu, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, mwana wa Adamu unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, je, inuka. Wakamwambia yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Ninataka kuongea kitu hapa. Huyu alikuwa anaitwa Bartimayo, na Bartimayo alikuwa kutoka kuzaliwa kwake alikuwa kipofu, na alikuwa vile tunajua kwamba vipofu vile ama viwete wanakaa kando ya njia, na akiwa mahali pale kando ya njia alisikia Yesu anamuita. Akasikia Yesu anapita. Na wakati alisikia Yesu anapita, hata kama alikuwa kipofu alikuwa anasikia watu wakihadithia vile Yesu anaokoa, vile Yesu anaponya, vile Yesu anatenda miujiza. Kwa hivyo akajipa moyo na akajua kwamba this is my time. Oh, hallelujah. Akasema this is my time. So alianza kuitana, akaanza kusema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Lakini kile kinanichekesha ama kile kinanifurahishanga, wale walikuwa karibu naye walikuwa wanataka kumnyamazisha, na wakati walikuwa wanataka kumnyamazisha, yani yeye hakuwasikiliza. Inataka kusema nini? Ni vizuri kuwa na imani, kwa sababu bila imani hatutampendeza Bwana. Ni vizuri ukaweze kuliita jina la Bwana ili na kuita Bwana, na usinyamazishwe na chochote, kwa sababu watu wa kunyamazisha ni wengi. Yani na si watu tu, hata mambo ambayo inatusurround, hata mashida ambayo itaweza kukusurround. Utaweza kusikia umepitia sana, useme hata hakuna Yesu, Yesu hata hayuko, Yesu hawezi akaweza. Nimekuja kuambia ye kwamba Yesu yu hai na hata sasa anatutetea, na bila imani hatutampendeza huyu Yesu. So ni vizuri uendelee kuitana, hata kama utanyamazishwa, don't shut up. Endelea kuita Bwana, naye Bwana ataendelea kukuinua. Kwa hivyo Bartimayo aliendelea kumuita Bwana, aliendelea kuita Yesu na sauti, mpaka Yesu akasikia hiyo sauti, akasema mleteni. Ah, haleluya! Wale watu walikuwa wanamnyamazisha ndio walimwambia inuka, unaitwa. Amen. Ninataka kusema asubuhi ya leo, wewe umekuwa yale mambo unapitia, usinyamazishwe na kitu. Endelea kumwita Bwana, endelea kumtazamia Mungu, kwa sababu huyo ndiye alikuumba. Maybe sijui ni situation gani unapitia, ni vizuri ukamwita Yesu ili akaweze kukuokoa. Wanadamu hawawezi wakakuokoa, mama yako hawezi akakuokoa, hata bwana yako hawezi akakuokoa, watoto wako hawawezi wakakuokoa, lakini Yesu, Yesu ndio mambo yote. Yesu ataweza kukuokoa katika ile janga uko, either umeokoka ama hujaokoka. Ni vizuri kumpenda huyu Yesu, na ukimpenda huyu Yesu, ni vizuri kuwa na kumpenda Bwana. Usiseme hakuna Mungu, usiseme haujui Mungu. Ni vizuri kumpenda Kristo kwa sababu huyo ndio mambo yote. Usinyamaze mpenzi wangu, usinyamaze, endelea kumwita Bwana naye ataendelea kukuita, ataendelea kukuitika. Sijui ni station gani unapitia, sijui ni majanga gani unapitia, lakini nimekuja kukwambilia kuna Yesu ambaye anatenda miujiza, kuna Yesu ambaye huokoa, kuna Yesu ambaye anatenda miujiza na kutenda mambo makuu. In the book of First King, Elijah controlled the weather. Elijah controlled the weather. Imagine, una control weather, unasema jua lisimame, moon isimame pale. Na wakati aliona vile kulikuwa na mashida yale yalikuwa na vita ikawa mingi sana, alisema na hii haitakuwa na yani haitaendelea hivyo, nimesimamisha jua na watu wote watajua kwamba kuna Mungu. Miaka 3.5 akasimamisha jua na akaenda na Mungu akamwelekeza mahali ambaye hatasikia jua, lakini watu waliteseka, watu waliona mambo mengi. Kwa nini? Ni kuwa na imani.
Elijah akachukua imani, akajua kwamba Mungu ndio mweza yote, na akajua nikisimamisha hii jua, in the name of Jesus, nimesimamisha hiyo jua, jua likasimama. Nimekuja kukwambia Mungu ambaye hutenda miujiza, Mungu ambaye hubariki watu wake, Mungu ambaye ukimuita anakutenda mambo ya ajabu, Mungu ambaye ni mpenzi wetu, ukimpenda utakuwa ukiona mambo mazuri. So chukua imani yako, ambia Mungu kile unataka, ambia Mungu na Mungu ataendelea kukubariki na hata kukuinua. Si wakati wa kukufa moyo. Ninajua mambo ni mengi sana, ninajua uchumi uko down sana, watu wanapitia mambo magumu, maybe uko mjengo, maybe unafuanga manguo, ukienda nyumbani unashindwa utafanya nini. Nimekuja kukuambia kuna Yesu ambaye anatenda miujiza. Ni vizuri kuwa na imani, naye Bwana ataendelea kukutenda mema, ni kwa sababu ni Mungu wa amani na ni Mungu mweza yote, kwa jina la Yesu Kristo. In the book of Mark 11:22 inasema kwamba we shall declare a thing and it will be established. Yeah? You will declare a thing and it will be established. Hiyo ni kusema nini? Hii ilikuwa inaongea mambo ya Yesu wakati alikuta mitume. Na wakati alikuta mitume aliwaambiaje? Aliwaambia kwamba mkiwa na imani mtaweza kung'oa milima, hey, na muweze kuitupa kule mnataka. Ni mlima gani huyo umekuzingira? Mpenzi wangu, nimekuja kukwambia jipe moyo kwa sababu Yesu anakuita. Jipe moyo kwa sababu Yesu anakupenda. Jipe moyo kwa sababu Yesu hawezi akakuacha. Mwanadamu ataweza kukuacha, nimesema. Naye Biblia inasema kwamba mama ataweza kuacha mtoto wake ambaye amebeba miezi 9 kwa tumbo, ambaye amenyonyesha, lakini Mungu wa Israeli hawezi akakuacha kamwe. Nimekuja kukuambia kwamba chukua imani, ukaweze kujipa moyo, ukaweze kujipa nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vyema kumpenda Bwana. Declare the things and it will be established in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo si wakati wa kukaa chini, wakati wa kusema umeshindwa, hiyo wakati imekwisha. Ni wakati wa kusimama ukamwambie Bwana anisaidie ili nikaweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bartimayo hakukaa pale, Bartimayo hakunyamazishwa. Sijui ni nini hiyo inakunyamazisha asubuhi ya leo. Hiyo inakunyamazisha, wacha kuisikiliza. Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumwinua Bwana, naye Bwana ataendelea kukubariki na hata kukutenda mema. So imani ni kitu njema, imani ni kitu mzuri, na ndio Yesu alisema hata ukiwa na kaimani kadogo kama chembe chembe ile kadogo tu kadogo kabisa, Bwana atafanya imani na atafanya na hiyo kazi na atakutendea mambo makuu. Kwa hivyo nimekuja kumwambia kwamba Yesu anampenda na nataka tuchukue imani, na tukichukua imani mambo mengi tutapita, mapito tutapita, majanga tutapita kwa sababu ya kuwa na imani. Lakini tukiangalia kile kimetuzingira, ukose kumwita Bwana, naye Bwana ataweza tu kunyamaza na kuangalie tu. Ninataka tuingie in the book of Mark, hapo tu Mark 5, Mark 5 21, Mark 5:21, Mark 5:21. Okay. Okay. 25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi na mateso mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimia vitu vyote alivyo nayo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita Katikati ya mkutano kwa nyuma, akaguza vazi la Yesu, maana alisema, nikiyaguza mavazi ya Yesu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, unaona mkutano wanakusongasonga na nawe wasema ni nani aliyekuguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na akatetemeka, akikuja lililompata, akaja akasema, akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda nawe kwa amani, nawe uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Biblia inasema kwamba mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, na alijaribu, alienda, akaenda kwa matibabu kutafuta usaidizi, lakini ikashindikana. Alienda kule mpaka kwa yule tunyumba wa mama, saa zingine umesukumwa unaingia mpaka kwa tunyumba twingine. Yule mama hakuna kitu hakuweza, alisonga akatafuta, akitafuta usaidizi, lakini wakati ule alishindwa na damu bado inateremka, yani 12 years akitokwa na damu. Wanawake tunajua hiyo ni kusema nini. It is very serious, it is very shame. Na hauna kitu kingine. Ninaona hata huyo mwanamke ni kama alikuwa ametengwa mpaka na bwana yake kwa sababu ya ile situation, lakini yule mwanamke alijipa moyo wakati alisikia habari ya Yesu na vile Yesu anafanya, alisema na nitaenda. Amen. Akachukua imani, akachukua imani akasema nitaenda na nikigusa vazi lake nitakuwa nimepona. Aya, Yesu anataka tuchukue imani. Yesu hataki kitu ingine. Yesu hataki mambo mengi. Yesu hataki maneno mengi, burabura, nimeteseka, niko nini. Yesu anataka uchukue imani, na ukichukua imani hiyo mambo yako yote uko nayo inaisha katika jina la Yesu Kristo. Yule mwanamke akawa amesongwa sana, lakini wakati alisema nitachukua imani na niende nikiguza vazi la Yesu nitapona. Amen. Na mwanamke hakuogopa, alienda akakimbia na akang'eng'ana, na alienda akapitia nyuma akang'eng'ana na wanaume, hakutaka kujua hata damu inateremka. Alienda aking'eng'ana mpaka akaguza vazi la Yesu. Amen. Sijui kama unajua vazi la Yesu ni nini. Vazi la Yesu, ukisikia vazi la Yesu si ati aliguza nguo yote, aliguza kakitu kanakaa kakamba kadogo sana, na akakaguza vile, ndio aliweza kukaguza tu hivyo. Na wakati aliguza, damu ikakauka hapo hapo. Ilikauka kwa sababu gani? Haikukauka kwa sababu ameguza Yesu, ilikauka kwa sababu alikuwa na imani. Wakati alitoka nyumbani alisema, nikienda na niguze vazi la Yesu nitakapokea uponyaji. Na hapo ndivyo, kwa sababu ya imani, wakati aliguza vazi la Yesu akapona. Amen. Na wakati ule Yesu, wakati alisikia kuna nguvu zimemtoka, alianza kuuliza ni nani huyu ameniguza? Hata wanafunzi hawakukuwa na understand Yesu. Wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawakukuwa wanamuelewa, na ndio walikuwa wanamwambia, we Bwana, umesongwa na watu, mbona unatuambia ati umeguzwa? Watu ni wengi wanatusonga songa. Yesu akasema uguzo ambaye nimeguzwa si ya ulimwengu, ni uguzo ambaye uko na kitu. Wakati Yesu alitazama mwanamke akilikuja akitetemeka, Yesu akamwambia, akamwangalia, akamwambia, binti yangu, hautapatwa na msiba tena, umepona. Amen. Yesu anataka tu hivyo, kuwa na imani. Wacha kuzunguka kwa tunyumba, wacha kwenda kutafuta mambo mengi kwa watu. Endelea kumtazama Bwana, piga magoti kwa Bwana, mwinue Bwana, mwambie Bwana, this situation imenizidi. Aidha ni watoto wako wanakusumbua, anza kumwambia Bwana akusaidie ili akaweze kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vyema mpendwa, ni vyema kumpenda Bwana, ni vyema kuguza vazi la Yesu, Ni vyema kutafuta Mungu madamu anapatikana. Tuache mambo mengi. Amen. Tuache mambo mengi na Mungu ataendelea kutubariki. Ninasikia kupaa kwa sababu nasikia anointing imeflow. Hey, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe unapitia mambo mengi, unasikia kujinyonga, unasikia utaweza kuua watoto wako, unasikia utaweza kuua bwana yako uondokee stress. Juu ya kwamba Yesu anakupenda, Yesu anataka mtazame na yeye atakutenda mambo mapya, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. God bless you, God bless you, I love you. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwainua. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako, twasema ni asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako Yesu ni ngome imara. Watu wako ambaye wanapitia mambo magumu, wengine wanapitia mambo mengine ni ya ngumu sana, na waombea Bwana ukawabariki, ukawaondolea hofu zote za mioyo, wakaweze kuchukua imani ili wakaweze kukuona katika jina la Yesu Kristo. Nakataa na maroho za stress, nakataa na maroho zote za shetani ambazo huinukia watu wake, watu wa Mungu, katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukafungue watu wako, ukawatende mema katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu ya hii studio. Bwana wa majeshi mkubwa wa studio hii na mkabidhi mikononi mwako, wafanyikazi wote mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutenda mema, nazo sifa na utukufu zitakurudia, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you. Subscribe, share, like and comment. God bless you.
Amen. Amen.